Haya mashamba ya katani wawekezaji wamepewa maeneo makubwa kiasi ya kwamba wananchi sasa wanakosa maeneo ya kufanya shughuli za ukulima ili na wao waweze kujipatia kipato. Wananchi wanalazimika kuingia kwenye maeneo waliopewa wawekezaji, maeneo makubwa. Lakini hawajaishia hapo. Wananchi wa Kwa Shemsi na maeneo mengi ya Korogwe vijijini, wao bado ni manamba kwenye mashamba ya katani. Wananchi wetu ni vibarua kwa miaka 15, 20. Hakuna cha mafao ya uzeeni, hakuna cha bima ya afya. Siku uliyofanya kazi ndio unalipwa na kwa heri. Wakiamka waasisi wa taifa hili, baba zetu, babu zetu, kina Mzee Nyerere na wengineo waliopigania uhuru wa nchi hii ili tuweze kumiliki ardhi, ili Mtanzania aondokane na kuwa mtwana, watalia machozi. Ardhi ni msingi wa maendeleo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imegeuza ardhi kuwa dili la biashara. Wao wanatumia ardhi kutengeneza faida, kujipatia vipato. Hawajui kama wananchi wa Tanzania ndio wanapaswa kumiliki ardhi hii. Ardhi inatakiwa iwatumikie, iwape faida, iwe ni sehemu ya wao kuishi kijamii. Ardhi hii haitaongezeka. Kasi inayoendelea nchini ya migogoro ya ardhi inatisha. Kasi inayoendelea nchini ya Watanzania kuwa watwana, kwamba kila anapokuja mwekezaji, yule ambaye anasogezwa pembeni, ambaye anahamishwa ni Mtanzania maskini. Yule ambaye analia kilio kikubwa ni Mtanzania. Zikija ajira za wawekezaji, yule ambaye analipwa kidogo ni Mtanzania. Ndugu zangu watu wa Kwa Shemsi, hatuwezi kuendelea namna hii miaka 60 ya uhuru. Tulipigania uhuru ili tuweze kumiliki ardhi yetu. Ardhi hii itufaidishe sisi na vizazi vyetu, na sio kugeuzwa dili kwamba watu wawape wawekezaji ardhi alafu sisi tuwe manamba. Ni nchi hii tu ambayo mtu anaweza akawa kibarua kwa miaka 15. Lakini ninafahamu kuna watu wameajiriwa kujua na kutambua maslahi ya Watanzania kwenye mashamba ya mikonge. Hawa watu wamefunga macho kwa sababu hii mifumo wao ndio wanafaidika zaidi kuliko Watanzania. Lakini swala hili haliishii kwenye mashamba ya mikonge tu, na mashamba ya chai nayo mambo ni yale yale. Watanzania wananyanyasika, wanalipwa ujira kiduchu, hakuna ajira ya kudumu. Wao ni manamba wa kudumu. Haikubaliki, haivumiliki. Ni wakati wa watu wa Korogwe vijijini, watu wa Kwa Shemsi na kata nyingine zote kuamua kushirikiana na chama cha ACT Wazalendo kubadilisha hali hii. Ni wakati wa Chama cha Mapinduzi kubadilisha fikra. Ardhi hii mtu wa kwanza anayetakiwa kufaidika nayo ni Mtanzania. Tulitegemea kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyojinasibu kuwa wasikivu, ingewawezesha watu wetu, wananchi wa Korogwe vijijini, kuwa na vyama vya ushirika, wananchi na vijiji tofauti kumiliki na kuwa sehemu ya umiliki wa mashamba haya ya katani, ya chai, ili na wao wawe wamiliki wa hivi viwanda, waweze kupata faida inayotokana na jasho lao. Lakini mpaka leo mambo ndivyo sivyo. Tumeendelea kuiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, migogoro ya ardhi ni mingi. Migogoro hii haitatuliwi kwa kasi ambayo tulitegemea itakuwa. Migogoro hii inawakandamiza, inawaumiza Watanzania. Ni wakati sasa wa kuweka mifumo bora ya kuhakikisha kwamba sisi Watanzania Ndiyo wanufaika wakuu wa ardhi tuliyokuwa nayo, kwamba ardhi hii anapokuja mwekezaji wa mkonge wa chai, anapokuja kwenye kijiji anataka kuwekeza, wananchi watumie ardhi kama sehemu yao ya hisa, na hii iwe ndiyo inawapatia sehemu ya umiliki wa mashamba haya. Ardhi ya wananchi itumike kama mtaji ili na wao waweze kumiliki haya mashamba makubwa. Vyama vya ushirika vitumike kuwawezesha wananchi wamiliki mashamba makubwa na ardhi itumike kama mtaji wao. Hapo ndipo tutaona manufaa ya sisi kuwa na ardhi kubwa ya kijiji. Lakini anapoenda kukabidhiwa mtu mmoja, tutaendelea kuwa manamba. ACT Wazalendo, mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wa Kwashemshi, tunajua matokeo tuliyoyapata 2019. Hakukuwa na uchaguzi. Watu walipora uchaguzi, wakajigawia nafasi, wakahakikisha wameondoa wagombea wa upinzani haraka sana ili wao wapite bila kupingwa. 2024 tumejiandaa vya kutosha, tumejizatiti vya kutosha, hatutasusia uchaguzi. Tutaweka wagombea makini kila mahali, tutaweka wagombea makini kwenye kila kijiji. Watu wa Kwashemshi mpo? Tutaletea viongozi ambao wako tayari kufanya kazi na wananchi ili kuwaletea maendeleo. Tunawaomba watu wa Kwashemshi muwaunge mkono viongozi watakaogombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mko tayari kutuunga mkono? Tuone ambao watatuunga mkono. Tunashukuru sana. Tunataka kuondokana na rushwa, uonevu ambavyo vimegubika kwenye serikali zetu za vijiji. Tunajua namna ambavyo viongozi wa serikali za vijiji wanapuuza na kukandamiza sauti za wananchi. Mikutano ya vijiji haitwi tena. Mikutano ya mapato na matumizi hakuna tena. Alimradi wao ndio vikao na vikao ndio vyao. Maamuzi yanayohitaji wananchi kushirikishwa na kuisikia sauti yao wameshasahau. Tunajua serikali za vijiji zimegubikwa na rushwa. Tunajua Wanatanzania kwenye vijiji wanavyotiwa hofu, wanavyotishiwa kwa vile tu wamehoji masuala ya kijiji, wamehoji mapato, wamehoji matumizi, wamekuja na mawazo mbadala. Watu wanatumia serikali za vijiji, viongozi wanatumia serikali za vijiji kuwafungia wananchi, kuwatoza faini. Ili utoke lazima utoe kidogo kitu ili upate tena uhuru wako. Tutawaletea viongozi wa serikali za vijiji ambao wameandaliwa. Tutawaletea viongozi wa serikali za vijiji ambao wanakataa rushwa. Tunaomba muwachague. Tunahitaji viongozi makini ambao watashirikiana bega na kwa bega na wananchi kuwaletea maendeleo. Tunataka viongozi ambao wataheshimu na kutambua umuhimu wa sauti na michango ya wananchi kwenye kusimamia serikali zetu za vijiji. Tutaondokana na viongozi wanaojifanya mabwana na watawala ambao wanataka kuzima sauti za wananchi kila inapoitwapo leo. Taifa la wote, taifa la wote.